Gavana makamu wa mkoa huu wa Kivu ya Kusini, jambo.
Jambo ndugu journalist,
Kwa sasa hivi huko katika mji wa Baraka, raia wa eneo hili wafahamu nini?
na wajulisha ya kwamba nimetoka Bukavu kuja kuwatembelea nikitumwa na gavana Jean-Jacques Purusi ili niwaoneshe ya kwamba kumagumu kuraa, mimi kama lidere wao ambao walipenda sana siwezi kuwaacha. Ni kama ile enzi za 1996 hayati marehemu Mwene Malongo aliacha ofisi zake akasema nakia kuikala na raia na kuambia mfunguke macho kunaletwa. Na mimi nimekuja kuambia na kuya kuikala na mweye na nawaambia huku kwa kinaletwa ni sakile ya mnona sisi Wanyarwanda tena wametuvamia, na tuwe macho tusiwaitikie mara tatu tena watuimilie. Kwa safari hii tusimame kidete ili tuhakikishe tumetoa Mnyarwanda. Na Fizi inategemewa juu Fizi ni bastion ya wazalendo kwa depuis indépendance, na hivi vita vyote vimepita hapa Fizi na wazalendo wa Fizi walijidistingue. Watu wanasema uzalendo huko ndio kwao na uzalendo. Tumekuja kuwaomba waende Minova, wengine Ruberizi kupata formation ili wasaidie kufukuze adui. Kweli tunakuwa na adui sehemu za Minembwe, tutakuwa ile Wabembe wanaita apala meso apala makoro, na huku nako tutatia wengine, lakini tusukume kule juu tukiwaachia wale wakuye watakia kuungana na hawa na sio wote tutakimbia. Hakuna mtu anaweza itika humiliation tena. Tuanze ona jeshi la serikali olie zipige adui, zinaenda piga mai mai, zinaenda piga mzalendo. Tuanze ona vijana wanakimbia juu kumekufa kuku wala mbuzi kule kumilima, wanakimbia wote kwenda Tanzania. Hatutaki tena sie viturudilia sie juko na kachanjo, wanasema aseme huko mai mai wanakufunga kama vile kuwa mai mai ni tusi. Felix Tshisekedi amekomboa mai mai, amewaheshimisha. Ni rais wa kwanza mwenyewe anasema hotuba yake mai mai na kumta. Ya pili, nimekuja kuambia raia, mimi Jean-Jacques Elakano nawashukuru, napiga magoti nikisema asante kwa kunichagula. Depuis munichagulia siafikaka huku, nina miezi 6 tu. Watu wengi wako wanasema Jean-Jacques weta abatano. Niko na manda ya miaka 5 lakini ningali na miezi 6 na nina mipango mbalimbali ambayo nimesema kwenye mitingi hapa ambayo imeshafanyika. Ni kama vile batarehabilite route ile tunaita route Mwenga ya 250 km depuis Mubeleji hakuna maisha itaya. Ile barabara itakuwa rehabilite, itapita kwa ndugu zetu wa Itombwe mpaka Mwenga. Ni entreprise Sogea Jetra ya Burundi ndio itaitengeneza. Deux, nimesema ya kwamba hapa Baraka kuko projet ya mheshimiwa gavana Jean-Jacques Purusi ya $60,000 juu ya kutengeneza voirie, kutia mifereji juu barabara zote zinaharibika, wakanalize na kutengeneza bilalo. Hiyo projet wamepatia wa Malkia ndio wataitengeneza, na ni watu wenyewe wana inspire confiance. Kuko ya kujenga soko ya Misisi nao ni 60,000. Ationaka jameni gavana mwenyewe alirudishaka hata kawese kujenga huko. Wa mea wako hapa watakuambia kwamba hawakuonaka. Ya pili niwaambia kwamba mheshimiwa gavana Purusi alikubali na alishavisema hadharani akavitangaza ya kwamba Fizi na hapa mwingine ya Baraka wameandika mu budget 2025 ya province ya kwamba wataelektrifie vile ya Baraka. Hivyo vyote tuko naomba Mungu vita vituende mbali, juu kukiwa vita pesa mingi za maprojet zitaenda kwa kusaidia vita. Kwa hiyo nimekuja kushukuru na kusema sitawadecevoir, siabadilika, ni mie ule ule jogoo, na kwenye nilienda kuingiza goli. Unajua hiyo goli ni goli gani? Wamenipa mandat na misa nilienda kule. Rais Felix Tshisekedi akanidésigner comme vice gouverneur. Leo nakuwa vice gouverneur na waambia wale walibaki manyumbani, heshima kweli kweli imerudia. Kwa watu wanajiuliza washika bo député national anaenda huku. Hapana, niliwaambiaka nikabaidia heshima itarudia, na heshima kurudia ni imperiumu. Hakuna mtu batana mwenye anaweza katala poste ya vice gouverneur, basi badanganye. Sasa hivi ukiniona jinsi ninavyochungwa, jinsi milolongo ya serikali na watu huko munjia yote meme ya Bukavu. Na wote nasema ni wewe to mwana heshima ya otoa na raia.
Problème yake haiko aseme ukuwe ministre, ukuwe député. Problème ya raia ni développement. Hii barabara yenye natusumbua, yenye mie inanitoa inanitia kilonda, nimeteseka mubarabara mie, magari nimeleta ingine imebakia, nimekula kiapo, tafanya chini juu. Kama Rais Felix Tshisekedi angali, nihakikishe pamoja na wengine barabara inatengenezwa. Heureusement tulishafanya lobby ya kwanza iliingia mu budget. Kuingia mu budget c'est une chose na kutengenezwa c'est une autre chose. Tushikane mkono kwa mkono ili hii barabara itengenezwe. Juu hakuwezi kuwa développement bila hii barabara. Imeharibika kuzidia kipindi chote. Nimezaliwa hapa, nimekomea hapa, nilifanya siasa hapa vijijini, nikaenda mjini, raia ndio ilininua, siaonaka barabara inaharibika hivi.
Kiongozi
Ujumbe wako kwa makabila yanayopatikana katika tarafa la Fizi.
Nawaambia ya kwamba Jean-Jacques Elakano iko pale juu ya wote, na naomba kukue amani na masikilizano, waache kabisa kuleta fujo.
Ujumbe wa amani.
Hii tarafa haiko tu ya Wabembe, inakuwa ya Wanyindu, inakuwa ya Wabuyu, inakuwa ya Bwabwari, inakuwa sasa hivi kunakuwa Wafulero wako wengi, kama vile sio Uvira Wabembe nao tuo wengi. Tukileta mizozano kati yetu, Munyarwanda atatuingilia. Naomba watu wasikilizane, nitakuwa nao wa Mai Mai, wakina Ngoma Nzito na wakina ya Kutumba na wakina Rene na wakina Mtumishi, Mutetezi, wote tutakuwa pamoja. Ni lazima tuseme neno hii moja.
Gavana makamu, tunakushukuru kwa muda wako.
Neno la mwisho, mheshimiwa.
Asante.